Kuunge mkono kidogo. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu maana mechi imeisha salama, hatuna majeruhi. Pili tumepoteza tena kwa alama tatu tena kama zile zile zingine. Walakini tumefunga mabao mepesi sana. Mabao aina yote yanafanana mabao ya corner ball. Kwa hivyo kuna swala kubwa sana la kuuliza kwa madefender wangu, kwa nini tunafunga mabao kama haya? Hiyo ndio mechi ya pili tufungwa same style. So naamini kuna kikubwa cha kuchunguza na kuna kikubwa cha kufanyia kazi. Licha tena mechi ijayo inakuja iko tarehe 25 na Azam Dar es Salaam.
Kocha, tafsiri ya matokeo haya ni nini kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Azam FC?
Inabidi tupambane, tutafute angalau pointi kama tunaweza. Kwanza turekebishe makosa yetu, kisha tujitahidi tuone kama tunaweza funga bao vile tumepata bao saa hizi. Walakini kidogo lazima sisi kama wachezaji tubadilike, manake ile ari tulikuwa nao mwanzoni ni kama haipo. So tutarudi tuulizane maswali na tukae chini tutatue.
Mmepoteza kwa idadi ya magoli 3. Tuambie, kimbinu nadhani mpinzani aliwazidi wapi?
Kwa kweli kimimi naona tumempatia sadaka, maana bao zote zimekuwa ni bao za vichwa ndani ya corner ball, mtu achukui mwenzie, mwenzie anaenda anapiga kichwa. So ni mabao mepesi sana, maana kwa ile open play sikuona mahali wametukimbiza wakatushinda. So ni kwenda kuzungumza na wachezaji tu wabadilike kauli zao katika marking na katika decision making.
Yes, pengine mwalimu kumkosa Victor katika eneo la center back imekuathiri.
Kwa kweli imetuathiri, maanake ndio mechi ya kwanza katika mechi 13 ambayo hachezi, na siku zote defense disorganization kidogo inavunja kila kitu. So niwashukuru Singida maanake ni mchezaji wao na tayari walishatangulia kutuambia hawezi cheza, so imetuathiri pakubwa sana.
Shukrani kocha.